Ambiwa jamaa anatengeneza mkwanja milioni 5 hata kwa mwezi, sijui kitu kama hiko pia.
Yeah.
Kwenye mtaji hapo ilikuwaje kwaje ndio mama alikuwezesha? Bwana, tuzo zetu zipo eh?
Tuzo tunazo.
Zimepoa.
Tumeandaa utaratibu wa keki testing. Kwa hiyo kila mtu ambaye atakaweza kupata nafasi anapita ofisini, tunakuwa na varieties. Kila siku tunakuwa na different flavors, flavor tofauti za keki. Una test, unaweza kujua keki zetu ziko za aina gani. Mimi sikupewa mtaji. Sikupewa mtaji. Yeah.
Kitu gani wake kinakuvutia sana kwa Alexander Cake?
Ubunifu.
Ubunifu.
Yes, creativity yani.
Una maana gani?
Yeah, yani kuna watu wengine hawajabobea katika creativity. Yani kuna style nyingine, kuna keki anaitengeneza unasema wow.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Moteru na nyuma ya kamera niko na mtu wangu mzima anaitwa Mayunga, na leo tumefunga safari na kufika maeneo ya Msasani Macho. Tumekuja kwa mtu mzima anaitwa Alexander. Tunakumbuka mshikaji bwana amechukua tuzo siku ya juzi hapo nchini Nigeria, tuzo 4. Alafu ni jamaa fulani hivi anapika keki tu, unaelewa. So tumekuja tufahamu vitu vingi sana kutoka kwa mshikaji, namna ambavyo tunaambiwa jamaa anatengeneza mkwanja milioni 5 hata kwa mwezi, sijui kitu kama hiko pia. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kufahamu kutokea kwake mshikaji, harakati zilikuwaje mpaka kufikia hatua kama hiyo. Tukupata nafasi sana kuzungumza naye leo, tumeona tuchimbe ofisini kwake tuzungumze naye. Tuko hapa na mablaza anaitwa Alexander. Mambo vipi?
Poa, niaje?
Fresh?
Fresh.
Uko bomba mzee wangu?
Yeah, niko okay.
Bwana, mara ya kwanza tulikuona pale airport, furaha ilikuwa ni nyingi sana na Watanzania wakakupokea vizuri, wanapenda huduma yako. Kwanza kwa majina tufahamu majina yako kamili, unaitwa nani mzee?
Naitwa Baraka Alexander Vitalis Stefan. Yeah.
Alexander, kuna watu wanatamani kufahamu historia kidogo ya kuhusiana na Alexander. Alexander ni nani?
Alexander ni baker, professional baker naweza kusema ni kijana maarufu ambaye anadili na utengenezaji wa keki za event mbalimbali kama vile harusi, send off, kitchen party, keki za corporate, birthday na occasion zote. Yeah.
Umaarufu wako umekuwa mkubwa sana baada ya kuwa unatengeneza hizi keki. Before kutengeneza keki, ulikuwa mtu wa namna gani? Ulikuwa mtu wa aina gani?
Mimi ni professional IT. Yeah, taaluma yangu ambayo nimesomea ni IT, professional IT, computer science. Yeah. Kwa hiyo hii keki ni kitu ambacho naweza kusema ni kipaji ambacho ninacho, kwa sababu keki nimeanza kujifunza nikiwa na umri wa miaka 7. Mamangu alikuwa akifanya keki. Kwa hiyo keki kwetu naweza kusema kama ipo. Mamangu alikuwa anafanya sana keki. Kwa hiyo mimi nilipokuwa na umri wa miaka 7 nilianza kujifunza kutoka kwa mama. Na mama pekee ndio mtu ambaye aliweza kuona kipaji changu na ambaye alikuwa ananipush kwa muda wote. Kwa hiyo hata kama utasoma lakini kuna kitu nakiona kipo ndani yako. Yeah.
Kwa hiyo msukumo wa kuachana ni baada ya kukosa kazi, masuala ya IT, au hivyo tu kwa sababu ya kipaji ukasema ngoja niendeleze kipaji?
Naweza kusema kipaji. Naweza kusema kipaji kwa sababu nimesoma, lakini pia hata wakati nasoma, hata nilosoma nao wanaweza kuwa mashahidi. Mimi tangu niko shule nilikuwa naenda shule, lakini naweza nikaenda na keki. Ni kitu ambacho nilikuwa nakifanya muda mwingi zaidi. Yaani ukiachilia tu mimi nilikuwa nasoma, lakini naweza nikaenda group discussion, naenda na keki, washikaji wanashangaa, wananiambia wewe mwanangu huwezi kupika keki, keki utakuwa umepikiwa na dada zako au vipi? Kwa wengi walikuwa waamini, lakini mpaka leo unasikia mwanangu kumbe ulikuwa serious sana yeye. Yaani leo unasikia huyu jamaa alikuwa serious sana kumbe na mambo yako ya keki nini hivyo. Lakini ni kitu ambacho naweza kusema mimi nilikuwa nasoma, lakini juhudi nyingi nilikuwa naweka kwenye keki. Yaani naweza nikasoma lakini nikafuatilia watu wa keki wanafanyeje, nikaingia online classes zinakuaje, lakini huku nasoma. Kwa hiyo naweza kusema pia ni kipaji ambacho pia ninacho.
Kwa hiyo masuala ya ajira hukuhitaji tena baada ya hapo?
Hapana. Nakumbuka baada ya kumaliza chuo nilikuwa nimeapply ajira ndani ya nchi na nje ya nchi. Mzee pia aliniambia ni apply nje ya nchi, kuna kampuni kadhaa alikuwa anajua nazo, nika apply, lakini unajua ajira kidogo inakuwa changamoto. Ukimaliza chuo uwezi, mara chache sana watu wanaobahatika ni wachache sana. Unapomaliza chuo na ukapata ajira moja kwa moja. Na nilisha volunteer, kuna ofisi hapa hapa Tanzania, kuna baadhi ya ofisi baada ya chuo nilikuwa nimevolunteer kusubiri ajira. Lakini wakati huo nilikuwa bado nafanya keki ile kwa kuibia ibia. Yeah, sio serious sana. Kwa hiyo nakumbuka baada ya kutuma maombi ya ajira, nimekaa kama miaka 3 ndio nikaja kujibiwa. Lakini wakati huo tayari nimeshaanza harakati zangu za Alexander Cakes. Nakumbuka nilianza rasmi Alexander Cakes 2018. Yeah, na mwaka huo Pia nashukuru Mungu niliweza kushiriki shindano moja la keki lilifanyika hapa, lilikuwa linaongozwa na dada moja anaitwa Nezerita. Ilikuwa cake off competition. Kwa hiyo pia Mungu alinisaidia nikaweza kuwa mshindi wa kwanza kati ya washiriki 64. Kwa ile pia ilikuwa imeniletea wateja na kunipa motisha kufanya kazi kwa bidii zaidi. Kwa hiyo kuanzia pale ndo Alexander Cake ikawa inasikika zaidi.
Wakati unaanza kuleta hiyo idea sasa ya kusema nifanye biashara hii serious, ulikuwa unafikiria nini focus yako? Kwa sababu ukiangalia imekuwa tofauti sana, vijana wengi hawaamini sana kwenye biashara ya keki, wakiamini kwamba keki ni vitu ambavyo wanatakiwa kufanya wanawake. Focus yako ilikuwa ni nini mpaka kuwa serious?
Changamoto kweli. Yaani hata mimi ilikuwa inaniwia ngumu sana wakati naanza, ilikuwa hizi kazi ukiangalia wengi wanaofanya ni wanawake, wana mama. Kwa hiyo hata mimi ilikuwa inanichukua ngumu sana, nikawa yani bi mkubwa alikuwa ananipush sana. Yani alikuwa yani nasema mama alikuwa anaona kuna kitu ambacho ninacho ndani yangu. Kwa sababu alikuwa ananipush sana. Oh, yani mwanangu jitahidi, kuna kitu naona. Kwa sababu hata nikiwepo nyumbani muda mwingi na invest, nitaingia jikoni, nitapika keki hii, nitaandaa recipe hii, nitafanya hichi, alafu mama nampa anaonja. Kwa ananiambia hapa fanya hivi, hapo umekosea hiki, umefanya hiki, hapa fanya hivi. Kwa alikuwa anaona. Kwa hiyo wakati naanza ilikuwa inanichukua ngumu kidogo, kwa sababu ukiangalia nimesoma, licha tu ya kusoma, yani kazi ambazo kwa kipindi kile, yani unaona kuangalia kazi unaona kama hizi ni kazi za kike sana. Alafu yani keki. Kwa ilikuwa inanichukua ngumu, lakini kwa sababu nilikuwa na juhudi nilianza, na nilianzia nyumbani tu. Nilikuwa natumia jiko la nyumbani pale, jiko dogo, kwa unaanza napata order, unaposti. Japokuwa wakati unaanza huwezi kupata sana support sana kihivyo, inategemea pia na familia na watu wanaokuzunguka, wakiweza kukusupport kwa ukubwa zaidi, ni rahisi mtu kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kidogo, unategemea biashara pia ni mtandaoni. Nilianza tu mtandaoni na beki keki na piga picha na post. Kwa hiyo from there nikaanza kupata wateja. Yaani mtu anaona keki umeposti, anakutafuta, nataka keki. Kwa hiyo kuanzia pale ndipo nilipoanza kuitengeneza Alexander Cake. Yeah.
Okay, tuzungumzie hapa kwenye upande wa mazingira. Alexander ni kijana wa familia gani?
Kijana?
Wa familia gani? Mtoto akishua au ndo hivyo tu wala
Familia kati. Familia kati, yeah.
kwenye safari ya wakishua eh?
Hapana, no, sio kishio bana.
Sema ukweli mzee wetu kwanza. Maana tunatafuta engo nyingine.
Hapana, mimi sio kishua. Yeah.
Kwenye mtaji hapo ilikuwaje kwaje ndio mama alikuwezesha?
Kama mwanzo naweza kuambia vijana, biashara yoyote, mimi sikupewa mtaji. Sikupewa mtaji. Yeah. Naweza kuambia hivyo, sikupewa mtaji na nilianzia kupika keki kwenye jiko la mkaa.
Oh yeah.
Yeah, jiko la mkaa. Nilikuwa nagombana sana bi mkubwa wakati mwingine, japo kwenda alikuwa anafanya keki zamani, ni zile keki mamangu yeye ni mzuri kwenye kupika. Mama zangu yani kwenye kupika wako vizuri na baking. Lakini mimi wakati naanza nikaamua kudili na keki tu. Kwa kuwa anasikia utanimalizia sana mkaa wangu. Kwa kuna oven, lakini oven kuna muda unapata order, oven ndogo zile. Unajua oven za nyumbani ni ndogo za kizamani. Kwa hiyo kukawa kuna mkaa, unakuta umepata order mbili tatu, lazima upike kwenye jiko la mkaa. Kwa hiyo gombana na bi mkubwa. Unanimalizia mkaa wangu, mimi naagiza magunia alafu unatumia kwa matumizi yako. Naambia basi nitakulipa. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu. Mimi nimeanzia keki kukoroga na mkono, sio mashine. Kama sasa hivi vitu viko vingi tofauti na miaka ile, ukienda kuuliza hata mixer, labda hand mixer ilikuwa ni changamoto. Unakuta ni gharama vitu vya keki, lakini siku hizi pia kumekuwa na urahisi, tuna supplier wengi, watu yani kijana ambaye anataka kufanya keki ni rahisi kupata material, zile equipment ziko nyingi, alafu bei ya rahisi kabisa. Unajua unakoroga keki kwa mkono. Mimi wanaonijua nadhani wanaweza kaelewa yani. Unakoroga keki from the scratch, yani unapika keki na mkono, unaweka kwenye jiko la mkaa, unatoa zenu unakuja kuipamba mpaka inamfikia mteja. Yeah.
Okay. Sasa tuzungumze kwenye engo ya vijana kwa sababu mpaka sasa hivi imeonekana kuna vijana wengi wametamani na wamekuwa mfano wa kuiga kutoka kwako. Kwa hiyo tuzungumze kwenye upande wa vijana. Nini kifanyike sasa kwa vijana? Kama Alexander Keki, taarifa tulizokuwa nazo bwana, kwa mwezi unateza shilingi ngapi?
Hapa. Kawaida tu.
Siri yako mzee. Milioni 5 tunasikia mzee.
Kawaida. Yeah.
Kawaida kwa mwezi kuingia biashara ya keki, si ndio?
Ya, biashara unajua kila biashara unajua unaposema wanaingiza labda let's say ukisema milioni 5, kuna mtu anafikiria hiyo milioni 5 ni faida, kumbe kuna gharama za ofisi, kuna expenses zile za ofisi za kila siku daily, yani kuna gharama, kuna mambo gharama ambazo zinaingia ofisini, unakuta kulipa ili uweze, kuna renti, Kuna gharama za vijana, nimeajiri vijana wako zaidi ya 20 ofisini ambao Yeah, tuko ofisini tunasaidizana kwa sababu ukisema Alexander Cake sio mimi tu, nyuma yangu pia kuna watu wanaishi, wanapata mkate wa kila siku kupitia Alexander Cake.
Ngapi 20?
Kwa hiyo kuna mtu ukisema labda shilingi kadhaa anafikiria jamaa anatengeneza hela nyingi, lakini hiyo umepiga hesabu ya haraka, lakini kuna gharama zile za kila siku. Yeah, tunachoshukuru tunapata riziki, yeah, maisha yanaenda, hicho ndio kikubwa zaidi.
Unamiliki gari gani sasa? Unamiliki gari gani sasa?
Gari ya kawaida.
Tuambizane ukweli. Tuambizane ukweli mwanangu.
Gari ya kawaida tu.
Hakuna noma sana bwana. Hebu tugusie pia kwenye upande huu wa ajira kwa vijana. Kwa hiyo baada hapo kakaa idea ni ukasasa ngoja uchukue vijana, si ndivyo?
Biashara yoyote lazima uanze. Mimi nawashauri vijana, kwa sisi ambao tunaanza biashara bila kupewa mtaji, na hata kama ambao unapewa mtaji, biashara yoyote huwezi ukaanza juu. Yaani mimi na uzoefu, wengi unakuta wamefungua bakery, mtu ana hela, ana pesa, unakuta hata wanafunzi wote tunashauri, hata kama una pesa, usianze biashara kufungua ukiwa na mtaji mkubwa, kwa sababu hujajua soko liko vipi, itakuwaje, wateja wako wapi. Kwa sababu unaweka pale mtaji labda wa milioni 20, umeinvest, umewekeza kwenye biashara, alafu mwisho wa siku unaingia sokoni na ile hela isirudi, kwa sababu wengi wanategemea akifanya biashara leo basi ndani ya mwezi mlipe. Hapana, wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Hata mimi nilianzia nyumbani. Taratibu, uwe na discipline ya pesa, uwe una lugha nzuri kwa wateja, wale wateja waweze kwenda na kurudi, kwa sababu unaweza ukawa na wateja wengi lakini wanapita, hawaji, hawawi wale loyal customer. Yani mteja ambaye anatakiwa awe balozi wako, akinunua keki kwako amuite na mwingine, bwana nenda pale, ana huduma nzuri, ana bei nzuri, yani hivyo. Sasa unakuta wewe wengi wanategemea akianza biashara leo basi leo hii akue. Hapana, ni process, ni hatua, yani inahitaji uvumilivu, uwe na nidhamu. Nidhamu tu sio ya pesa, hata wateja pia, kwa sababu wewe unataka, mimi nahitaji pesa yako. Kwa hiyo kama sina product nzuri, kwanza huduma, kwa sababu unaweza ukawa na product nzuri lakini una huduma mbaya. Lakini lazima uwe na huduma nzuri, uwe na product pia, bidhaa ile iwe nzuri. Kwa hiyo hivyo vitu utaweza kutoboa. Lakini sasa kwenye kuinvest, mimi sikutumia mtaji mkubwa, kwa sababu mimi naweza kuwashauri keki wakati naanza kipindi kile ilikuwa yani mteja anapoweka order, kwa sababu keki mimi nilianzia home nyumbani, kwa hiyo namwambia order siku mbili kabla. Anaponipa ile pesa yake, nilikuwa naenda sokoni, nakumbuka naenda Kariakoo kwa Kipala pale nanunua material, naenda kununua siagi, naenda sehemu moja inaitwa Ilala pale wanachongesha boxi za keki. Yaani naenda kununua boxi moja order ya mteja. Kwa hiyo ile ile ya mteja ndio ilikuwa faida, hiyo hiyo ndio mtaji yani. Kwa hiyo najua hapa nikipika keki faida yangu labda ni 3000 au 2000. Kwa hiyo naeka hivyo. Kwa hiyo nilianzia hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo nimefungua hiyo Alexander Cakes, ambayo pia nyuma yake kuna watu wanapata ajira, kuna watu wa delivery, kuna mhasibu, kuna mwanasheria wa ofisi, kuna floor manager, kuna vijana wa kupika keki, kuna vijana wa usafi na wa kupamba keki pia.
Bwana, huyo ni Alexander Keki, anafahamika kwa jina hilo. Tunazungumza naye leo kupitia Global Exclusive. Of course, nafikiri kufikia hapo utakuwa umejifunza vitu kadhaa kutoka kwa mshikaji na umetambua vitu kadhaa. Kwa hiyo kijana ambaye uko mtaani sasa hivi una ndoto za kuwa Alexander, lakini pia unatamani kufanikiwa. Bwana Alexander, tuzungumzie kwenye ukubwa sasa wa Alexander sasa hivi Tanzania. Ukubwa wake upoje?
Tunamshukuru Mungu kwa sababu kama tunaweza kufanya kazi kwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, kama leo hii tunaweza kupata wateja, kuna wateja ambao wako nje ya nchi na sio Tanzania, wanaweza kuweka order na wakaja wanakuja kufunga, kwa mfano zile destination wedding cake ambazo mara nyingi tunafanya hata Zanzibar. Unakuta mteja anaishi nje, anaishi Amerika, lakini kupitia hii platform ya mtandao Instagram, mteja anaweza kuona pale kazi. Yani tukitumia vizuri mitandao hii ya kijamii tutaweza kufika mbali zaidi. Mimi na wateja wengi, mtu anatoka nje anakuja kufunga ndoa Tanzania, anakuambia nimeona keki nataka kubuku, tunawasiliana, anafanya booking hivyo tunapeleka. Kwa hiyo mimi nafanya sana hizi destination. Ya, hata hapa hapa Tanzania tunapeleka keki Dodoma, tumeshapeleka keki Mwanza, tumepeleka keki Arusha, Tanga, Zanzibar ndio kila siku huwa tunaenda. Kwa hiyo kitu ambacho tunachosema ama tunaomba kwa wateja pia waendelee kutusapoti, kwa sababu sio tu Alexander wanayemuona, nyuma yake kuna vijana wengi wanapata ajira kutokea hapo Alexander Cakes. Kwa hiyo kwa ukubwa tunamshukuru Mungu kwa nafasi, tunashukuru Mungu wateja ambao wote wanaotusapoti na kutushika mkono.
Keki ya kawaida bei yake ndogo ni shilingi ngapi?
Ukisema keki, unajua ndio maana bei za keki mtu atakumwingia anaweza kauliza akaambiwa bei tunashindwa kuweka kwa hizi keki kwa sababu kila mteja anakuja na chaguo lake. Mwingine kwa sababu keki zinatofautiana bei. Tuna keki zile za vipande za slice every day tunakuwepo nazo. Tuna keki zile za 10,000, 15,000, 20,000, tuna zile cupcake moja 2,000. Kwa hiyo keki zipo ni bei ya Kitanzania kabisa. Mteja yoyote, Mtanzania yoyote anaweza akapata keki kutoka kwetu. Keki za birthday zipo kuanzia 50,000 na kuendelea. Kwa sababu bei ya keki inatofautiana kutokana na aina ya keki, design na ukubwa wa keki. Kwa sababu bei haiwezi kawa sawa. Keki labda unataka kilo 5 au kilo 6, haiwezi kuwa sawa na keki ya kilo 1. Yeah.
Tumalizie kwenye hili, changamoto ipi kubwa ambayo ushakutana nayo kwenye biashara yako huwa ukikaa huwa uisahau, yani hiyo ilikuumiza kwa namna fulani au haijawahi kutokea?
Changamoto zipo nyingi.
Tunataka ile moja ambayo unajua kuna situation unapitia katika maisha ile kuumiza sana, au achana nje ya biashara yako before.
Naomba niongelee kuhusiana na biashara. Changamoto ziko nyingi. Kwa mfano, hasa kubwa Watanzania wengi tunachukulia keki ni kusema keki hiyo kwa nini iwe bei? Keki si unga tu, mayai na sukari. Kwa sababu mwisho wa siku keki ni kazi ya sanaa. Mwisho wa siku keki inakuwa presentable mbele za watu. Kwa mfano keki ya harusi, unakuta tu mtu anakuambia kwani shilingi ngapi? Hiyo si unga na ngano, kwani harusi ni siku moja, haijirudii tena. Kwa hiyo ningependa pia Watanzania wenzangu labda tujifunze kuthamini, tusichukulie kazi za watu kama ni keki, ni keki tu. Sio wapishi wa keki, mimi ni professional, nimesoma. Licha tu kusoma IT, nimeenda pia kujiendeleza kupitia hii keki, nimeenda nje nimesoma, na kila siku huwa nasoma, najifunza, nalipa madarasa, nasoma zaidi. Ni professional, ni taaluma ya mtu. Kwa hiyo kuliko kuzala, wewe shilingi ngapi keki, si unga tu, kwa nini inakuwa bei? Wanashindwa kusamini, yani kusamini. Tuna ile tabia ya kuchukulia poa. Ya kuchukulia poa. Kwa sababu keki sio tu sukari na ngano. Keki na process lazima ipikwe, ije ipoe, ipambwe, na mwisho wa siku inakuja kutazamwa na macho ya watu wengi. Kwa mfano keki za harusi hizi, hata corporate keki hizi. Kwa hiyo tusichukulie poa. Keki sio sukari. Kukumbuka keki ni chakula. Kwa kama kitu ambacho unakula unaweka kwenye tumbo, lazima pia ukipe thamani.
Kwa urahisi zaidi namna ya kumpata Alexander Cake.
Alexander Cakes tunapatikana Msasani, Macho, karibu na depot ya Coca-Cola. Pia kwenye mitandao ya kijamii tunatumia Alexander Cakes. Pia kwa WhatsApp namba wanaweza kututafuta 0716 65 0801.
Bwana, tuzo zetu zipo eh?
Tuzo tunazo.
Zimepoa.
Zimepoa.
Tuzo 4 mzee.
So mchezo, unajua kupata tuzo kutoka Nigeria sio jambo dogo. Sio jambo dogo, maana wao mpaka wakakuona na ukaonekana, kwani kuna watu wangapi wasionekane? Nikaonekana sisi Alexander Cakes. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, sio jambo dogo, ni kitu pia cha kujivunia na pia kinatupa hamasa ya kufanya kazi vizuri zaidi, ya kujituma zaidi katika masuala ya keki.
Ni nani ambaye kidogo unamhofia unaona anataka kwenye competition na wewe?
Mimi ninachoweza kuambia watu au mimi kitu ambacho sisi kama Alexander Cakes tunacho, mimi kwanza naamini kila mtu ni mzuri kwa kadri Mungu alivyombariki. Mimi sina mshindani, labda utashindana na mimi. Mimi hata siku moja sija kushindana na mtu. Mimi na huwa na msemo wangu mmoja, natamani Alexander Cake wa leo awe bora kuliko yule wa jana. Yaani kila siku unapopata nafasi nasema leo yangu iwe njema zaidi kuliko jana. Nachoamini soko ni kubwa la keki, hata vijana ambao wanafanya keki ama wanaokuja, soko ni kubwa. Kila mtu amebarikiwa kwa namna ya kipekee sana. Jinsi ambavyo nimebarikiwa mimi na mwingine amebarikiwa kwa utofauti wa kipekee. Kwa hiyo mimi binafsi sina mshindani. Labda mtu ambaye atataka kushindana na mimi, lakini mimi sishindani na mtu. Yaani hiyo naambiaga hata ofisini napokuwa na timu, huwa naambia yani kila mtu tunapokuwa watu katika watu, yani kila mtu kuna kitu ambacho anacho Mungu amembariki kuliko mtu mwingine. Yani kila mtu ana upekee wake. Kwa hiyo hata katika sisi watu wa keki, kila mtu ni mzuri kwa nafasi yake. Hamna mtu mbaya. Ila mimi sishindani na mtu yote. Mimi nashindana mimi mwenyewe. Yani nikilala nikiamka, nikipata nafasi, nasema Alexander Cake ya leo iwe njema kuliko ya jana.
Tulifanya makosa haya, turekebishe hapa, tusonge mbele zaidi. Kwa hiyo sina mshindani, labda mtu atakayeshindana na mimi yeye mwenyewe, lakini mimi sishindani na mtu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bana, maneno yake haya Alexander anasema kwamba kila mtu ana nafasi yake na yeye hashindani na mtu ila anashindana na Alexander mwenyewe kwamba awe bora leo, jana, kesho, si ndivyo bana? La mwisho
Kwa wateja wetu wote na fans wetu wa Alexander Cake, tuna ofa tulitangaza kwa sababu nina imani itawafikia wengi zaidi. Tangu Jumapili iliyopita mpaka Jumapili ya kesho kutwa tuna Thanksgiving kwa wateja, kwa sababu hizi tuzo tunaamini sio za kwetu peke yetu, kwa sababu bila wao wateja tusingezipata, kwa sababu wao ndo wanasababisha Alexander Cake inakuwepo. Kwa hiyo tuliona sio kitu kikubwa, kitu kidogo. Kuanzia Jumapili ya wiki iliyopita mpaka Jumapili ya kesho kutwa tarehe 21 tulikuwa tumeandaa utaratibu wa keki testing. Kwa hiyo kila mtu ambaye atakaweza kupata nafasi anapita ofisini, tunakuwa na varieties. Kila siku tunakuwa na different flavors, flavor tofauti za keki. Una test, unaweza kujua keki zetu ziko za aina gani, ili hata unapohitaji kuoda unakuwa umeshaweza kuonja keki zetu. Karibu sana.
kuna ofa huku mzee wangu. Oya, nyie mnapenda keki, sisi tunapenda keki, basi tunalianzia hapa. Mimi mwenyewe naanza na mzee wangu Mayunga hapa, tunaanza kula hapa hapa. Leo juma ngapi? Utajua mwenyewe. Alafu Jumapili ndo mwisho. Chao chao. Nimetembelea mitaa ya Alexander Cake. Of course nimekutana na huduma na tupo tunafanya mahojiano pia na Alexander Cake. Vile ambavyo tunafahamu wiki iliyopita amechukua tuzo mshikaji kutokea kule nchini Nigeria, tuzo 4 haijawahi kutokea kwa Tanzania nzima, unaelewa eh? So tuko hapa na wateja, sisi tuzungumzie hivyo, tunaweza kusema wadau ambao wamejitokeza kukiwa kuna ofa kabambe sana kwa Alexander kuanzia leo nazungumzia hivi sasa mpaka Jumapili, ofa hii ipo hapa. Sasa tuko na wadada pia ambao tumewakuta wanapendelea keki. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naima.
Unaitwa Naima.
Yeah.
Hebu tuambie, wewe ni mteja wa Alexander kabisa au ni leo tu baada ya ofa kuja umeamua kuja?
Mi ni mteja wake kabisa.
Ni mteja.
Yeah.
Oh yeah, unamzungumziaje Alexander kwa namna ambavyo unamfahamu na keki zake jinsi zilivyo?
Keki zake ni nzuri sana. Yeah. Ana testi tofauti tofauti. Pia ni tamu sana. Yeah.
Before kujua kwa Alexander ulikuwa unatumia keki za watu wengine au ilivyotokea tukaamua kwanza kutumia huduma za Alexander?
Mwanzo nilikuwa natumia huduma nyingine, then nilipomjua yeye nikahamia hapa.
Kwa hiyo akawa ni bora zaidi.
Yeah. Kwa hiyo hiyo sehemu nyingine nikahama nikahamia hapa.
Kwa hiyo kumbe Alexander alimbeba mtu wa mtu, alimuiba mteja wa mtu, ndio?
Yeah.
Okay. Ukipata nafasi ya kuzungumza na mtazamaji anaitazama sasa hivi na anatamani kupata huduma za keki, unaweza kumwambia nini? Neno lako la kuambia?
Tunaambia waje sana, yani wakaribie, tuko hapa macho. Yeah. Keki zao ni nzuri na ni bora kabisa. Yeah, kwa sababu testi zao sijai kuona sehemu nyingine.
Ah bwana we.
Yeah.
Kweli?
Kabisa.
Nashukuru.
Haya, asante.
Okay. Niko pia na dada mwingine hapa mrembo, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Jamila.
Unaitwa?
Jamila.
Jamila. Mara yako ya ngapi kuja?
Mara yangu ya kwanza.
Mara yako ya kwanza.
Yes.
Nini kikufanya leo kaja?
Huwa tu namuona Instagram, ananimotivate sana kwa sababu mwenyewe ni mpishi wa keki.
Oh yeah.
So nikasema yani ngoja nikapate fursa kuona, nionje, nipate mafunzo.
Lazima upate mafunzo kwa mjue kujifunza.
Ndio.
Unatamani uwe bora zaidi yake au uwe bora kama yeye?
Niwe bora kama yeye na zaidi pia.
Uwe bora kama yeye. Kitu gani wake kinakuvutia sana kwa Alexander Cake?
Ubunifu.
Ubunifu.
Yes, creativity yani.
Kuna maana gani?
Yeah, yani kuna watu wengine hawajabobea katika creativity. Yani kuna saa nyingine kuna keki anaitengeneza unasema wow, hii ni nzuri sana yani.
Unapata nafasi sasa kuzungumza na Global TV pia, lakini kuzungumza na watazamaji, unamwambia nini Alexander kupitia keki zake?
Kupitia kwa, na, yani kwanza nampongeza sana kwa kazi nzuri aliyoifanya, katuwakilisha kitaifa. Alafu pia aendelee kutumotivate young bakers kama sisi.
Ni tofauti sana, watu wengi wanaamini kazi kama hizo wanafanya wanawake, lakini huyu jamaa kafanya. Kwa mwanaume kama huyu unamzungumziaje?
Kazi nzuri sana yani ame outstand watu wengine, wanaume wengine, yani ameonyesha kwamba so lazima uwe mwanaume, I mean uwe mwanamke kufanya kitu kama hichi.
Oh yeah.
Yeah.
Ngoja nimalizie na huyu pia. Hajaondoka kumbe. Vijana wengi imekuwa kupika keki ni vigumu sana, lakini Alexander anafanya kitu kama hiki. Kwa upande wako unawaambia vipi vijana ambao wanakuwa na dhana wakiamini kwamba kazi kama hizi ni za watoto wa kike tu?
No, kwa sababu hakuna kazi ambayo imeandikwa hii ni ya mwanamke, hii ni ya mwanaume. Kazi zote watu wote wanafanya. Yeah. Kwa hiyo sijaona kwamba kupika kwamba ni kazi ya mtoto wa kike tu. No, watoto wanatakiwa kufanya kazi kama hii.
Nashukuru sana.
Yeah, asante.
Oh yeah, mtazamaji, nipo Alexander Cakes na tumekuja kuzungumza na mshikaji wetu namna ambavyo anafanya kutokea katika ofisi zake hizi zilizopo Msasani. So cha kufanya, endelea kustay tuned hapo hapo kuitazama Global TV kwa sababu tupo na Alexander Cakes na tutazungumza naye mengi sana, maisha yake, namna ambavyo alianza mpaka kufikia hatua hii na kwenda kuzichukua zile tuzo tano, tuzo nne. Balaa sana mzee wangu. Mimi naitwa Motero, nyuma ya kamera nipo na mtu mzima anaitwa Mayunga kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa kutokea hapa Msasani Macho. Enjoy kuitazama Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.